Shida kwa hii nchi, na mimi siogopi kusema, kwa sababu hata kama ni kukufa nitakufa juu ya serikali. Kuna watu wamekufa tu kwa kitanda, kifo tamu, na hakuna kitu walipigania kwa hii nchi. Kwa hivyo hata kama nitakufa na uchungu, acha nikufe na uchungu, lakini kuna mtu hata miaka 30 ijayo atafaidika juu ya uchungu yangu. Mimi nilikuwa nataka niseme ya kwamba huyu William Samoei Ruto kwanza ni mwizi mkubwa, ni jambazi, na system aliyo nayo ni wahuni na ni magaidi, kwa sababu ukisikia waziri mzima anasimama anasema nyinyi pigeni kura tu, lakini ile debe tutaijaza hata kama ni kwa wizi. Wewe ukuje uniambie huyu Ruto anaenda two term, nikikuuliza sababu unaniambia asi ako na kisu, nini itamzuia? Sasa kama kweli ako na uwezo Ruto, huyu Ruto si ndiye alikuwa na Raila AU? Mkakuja hapa mkatuambia Ruto akikuunga mkono ni direct ticket. Huyo Ruto akachukua mabilioni za nchi, akapora mabilioni, akasema hizi bilioni tuna support mzee. Watu sawa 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 sawa. Huyu Ruto ni direct. Raila alienda mahali. Saa hii Raila si yuko kwa kaburi. Aliuawa na wakabila ama na yule ambaye si mkabila? Amekufia mikononi mwa yule mtu ambaye si mkabila. Huyo Raila alikuwa na Moi, akawekwa detention miaka 7. Wakabila wamekaa na Raila wakampa prime minister, wakampa vyeo kwa serikali na wakamwacha salama. Sasa wewe kama si kupumbazwa ni nini? Ndio unaona Babu Owino na Sifuna wamejielewa na wakajua wao ni wakabila. Ndio maana Sifuna juzi amekuwa kule kwa wakabila kwa sababu amejielewa. Mimi ni mkabila na ninaitwa Sifuna, siitwi Kamau. Mimi ni kabila la Wabaluhya. Ndio akatoka akaenda kufuata wakabila wenzake. Babu Owino amejielewa, akajua yeye ni mkabila na bila ukabila hii Kenya huendi mahali, akafuata wakabila wenzake. Oburu na Gladys Wanga wako pale si kwa sababu ya manufaa ya Nyanza, hata hawana vision yoyote na Kenya. Oburu anakuambia anataka power kwa sababu yeye si mkabila. Hawa ambao si wakabila wanarudi usiku, wanaenda kusambaza chuki kwa Wakikuyu, kumbe wale Wakikuyu ni wanyama, si watu. Na unasahau hiyo redio Ramogi ni ya Mkikuyu. Hiyo redio tayari unaongea nayo ni ya wakabila, na ile lugha unaongea nayo ni lugha ya kabila yako. Kwa hivyo wewe ndiye mkabila mkubwa. Ndio Sifuna akaona sasa hapa hapa tunapotoshwa, na Raila alijua hiyo kitu. Ndio unaona hao wakabila wote Raila alifanya nao kazi. Kibaki walikosana akamfuata, wakakosana na Uhuru akamfuata. Lakini wewe Mjaluo uko kwa Ruto unaniambia sasa hatutaenda, wale ni wakabila. Sasa wewe na Raila nani anajua wakabila zaidi? Mimi yangu ni hayo, na mimi ni mtoto wa Maumau, sitishwi, na kama ni ukweli mimi nitasema, hata kama mna chuki na watu wengine. Mimi sina chuki na mtu kabila yoyote, mimi sina chuki kabisa. Wewe.